Documents za kwa nyumba ya mama, na mama ndo aliambia kijana afanye hiyo kazi,
Mm. Mm.
na mpango ni kunyang'anya Evelyn na mali yake. Michael,
Hey.
tamaa isifanye ni kung'oa ume wako.
Mm.
Tamaa isifanye usikize uchungu, usikie uchungu, upige nduru kama mwanamke. Unamjua ule mama ni mganga ule,
Mm. Mama Mike.
eh,
Mama Mike ni mganga.
Hey, nilisema.
mkubwa.
Hey.
Eh.
Yeye ndo anafanya mtoto wake atese huyo msichana.
Mm.
Mama amemfunga macho, kijana aone, kijana amekuwa mjinga.
Ndio maana akiitiwa pesa anakuja akikimbia.
Oh.
Ni wewe nimechoka.
Mm.
Tafadhali rudisha mali, usione nguvu yangu pale imefika.
Mm.
Huyu ndio nani?
Usimguze. Usimguze.
Ni nani?
Huyu amekuja kukureplace.
Eh? Malaya huku kwa wote mtu wa kujiuza ndio unaniletea kwa nyumba. Kwa nini unaniletea mwanamke kwa nyumba yangu?
Nitakutoa hapa, utatoka hapa saa hii.
Sitoki, naitwa sitoki basi.
Look at you.
So Mike alikuwa amesema juu mali documents ziko, imebidi nimepigia daktari haraka upesi, uzuri achelewi, amefika, na tunataka kujua msema ukweli ni nani kati ya Mike na kina Eva. So daktari, habari yako?
Mzuri sana, mzuri sana.
So msichana hapa alikuwa amenipigia akaniambia nikupigie na umekuja haraka haraka. So mi nataka useme kenye inaendelea hapo, but before useme kenye inaendelea, nataka msichana akueleze juu sitakangi ikuwe naingilia kazi yako. Ulishanipia warning, mimi pia sitaingilia kazi yako. So wacha msichana juu yeye ndo ako affected, wacha ajieleze, si ndio? Sawa sawa, unaweza sema Eva ndio huyo hapa daktari, umweleze everything na we hadi madhe wewe pia mtamueleza, alafu tusikie kunaendaje.
Sasa daktari, wakati ulikuwa hapa last time ukaeleza vile maneno inasonga, ni ilifika sasa nikaona wacha ni secure documents zangu, nikuwe ninajua vitu zangu mahali ziko, kwa sababu sasa ilikuwa inaanza kutake another turn. Kwa hivyo sasa kwenda kuangalia documents zangu nakuta zingine haziko. Kuna makaratasi zangu za shamba na za gari zenye haziko, gari mbili na ploti mbili pia zenye haziko.
Mm.
Sasa nikaita hapa Mike akaniambia bado yeye hata hajui mahali hizo documents ziko. Wakakataa yeye pamoja na mamake, akasema kabisa hajui. Ndio maana tumekuita, tunataka kujua ukweli.
Ajili mzuri.
Mm.
Kwanza tunaanza na salamu.
Mm.
Mwati dada.
Nesa nesa.
Mimi nimekunja. Nimetoka mbali lakini sijakuwa mbali sana, nilikuwa karibu.
Mm.
Ndio maana nimekunja.
Mm.
Sasa ya huyu kijana Michael. Michael ai.
Mm.
Sasa mzee huyu anaongea vitu gani ba?
Mm.
Michael.
Mimi ndio huyu.
Msichana amesema uko na mali yake. Sumurudishie.
Sasa iko wapi? Wao wananiambia ati nimechukua, waliniona nikichukua, iko wapi?
Nyumba ya mama. Mama anajua.
Iko kwa nyumba ya huyu mama Mike. Sasa mama Mike, unasikia daktari anasema documents ziko kwa nyumba yako.
Na wewe vile ulikuwa unakataa hujui mambo ya documents, hujui nini, hujui nini.
Mm. Unaweza kuwa unajua madhe, juu daktari hawezi danganya.
Mimi sijawahi ziona hizo documents.
Mm.
Madha hajaziona.
Mimi sijawahi ziona hizo document kabisa kabisa kabisa.
Juu haziko hizo.
Mm. Sasa daktari huwa anasema hajaziona na najua wetu ndio tunaweza amini. Sasa huu Mike anakataa, anasema yeye hajaziona. Si sasa mm.
Documents za kwa nyumba ya mama.
Mm.
Na mama ndo aliambia kijana afanye hiyo kazi.
Mm.
Na mama ndo amepanga hii mambo yote.
Na daktari kuuliza tu on behalf of kina Eva, sababu ya mama kuambia Mike apeleke hizo documents kwa nyumba yake inaweza kuwa ni gani?
Hii mipango ni kunyang'anya Evelyn na mali yake, biashara yake na pesa yake.
Mm. Mm. Mm.
Eh.
Mm.
Huyu mzee pia anatuonea wivu. Hii ni wivu sasa.
Sasa mzee akuoni wivu aje
Sasa kuonewa wivu mko na nini?
Hakuna. Sasa pia anatuonea wivu.
Ni nini inaweza fanya muonewe wivu?
Sasa au mzee pia anabagua.
Unajua hakuna wivu sababu unaona hata hizo secret zenye yeye anasema ama hata mali kwa recovered, si ati yeye anapewa.
Wewe unasema kwani wewe umeziona zile documents kwa nyumba?
Daktari ashaziona.
Anasema like, nasema tu venye daktari, in case daktari anasema.
Unaona vile wamepanic.
Mnatuletea hapa daktari fake hapa, mnatuambia kupanic nini?
Hatuja panic chochote. Huu daktari ni mrongo.
Yeah.
Huu daktari ni mrongo 100%, huu ni mrongo.
Hizo ni njama tu bado. Zile zile njama ndio hizo bado mko nazo na huyu daktari.
Ndio hiyo kabisa.
Daktari, kwanza una shida gani wenu usi tukuone? Mbona umejifunika funika?
Kuja hapa kutupigia hapa kipindi.
Hizo ni hizo njama zenu nyinyi wawili na daktari wenu.
Wacha mnyamaze ile kitu yenye inakuja your way hata hamujui.
Sasa lazima afanye hivyo ndio atafute unga. Anafanya hivyo ndio atafute unga, unajua? Mwelewe tu. Anakuja kutupigia kipindi. Haya, mumulipa aende basi. Tafuta unga. Aje.
Sasa Mike, unajua mimi nilikuwa nauliza last time daktari amekuwa hapa na akasema vitu 1 2.
Ambazo ni ukweli.
Kuna kitu ambazo ni ukweli kulingana na mimi na daktari pia. Kuna kitu yenye kwa daktari alikuwa amesema yenye ni uongo. Hiyo ndio swali hamjibu Mike. Ama madhe Mike
Sababu hawana jibu.
Madhe.
Kuliko ni urongo.
Nikuulize madhe, umesema unajua Mike amepeana mimba huko nje. Mike hakuwa ametuambia. Imagine daktari alikuja akatuambia.
Ehe. Semeni sasa daktari amedanganya.
Mtu anaweza sema mambo mawili machache ukweli. Maanisha sasa ati sasa ni kila kitu amesema ukweli.
So inakaa ni guess.
The big question tonight is, unajua kama tuko na documents? Ama si kuropoka tu hapa na huyu mzee.
Huyu mzee hawezi danganya.
Wewe daktari, mimi sasa nataka hapa uchukulie tu useme tu. Kwa sababu mimi sasa sijui nitafanya nini. Bado wanasema unadanganya.
In fact mkilipa daktari pia pesa zangu muweke hapo. Tulipane tu tumalize tuende.
Sawa sawa. Haya daktari. Mike analeta shegebede, anasema kichwa kidogo. Sasa tumfanyaje baba?
Unajua Michael wewe. Michael hai. Michael.
Hey.
Wewe ni kijana mzuri. Tamaa isifanye ni kung'oa ume wako. Sawa sawa. Tamaa isifanye usikize uchungu, usikie uchungu, upige nduru kama mwanamke. Tamaa isifanye. Sawa sawa kijana wangu.
Ai. Sasa unaanza kutisha watu sasa jameni. Yaani unatisha watu mchana. Vitisho baridi.
Sema mtu anafaa kutisha usiku.
Mchana sahi ananitisha mimi. Tulipita hizo miaka, acha kipindi bana. Yaani ananitisha mimi. Hiyo umenifurahisha. Ai.
So madho unasikia anasema ni vitisho. Daktari anasema documents ziko kwa nyumba yako wewe mwenyewe.
Ama
Sijui kama yeye mwenyewe anaweza kuja basi aje angalie, manake mimi ile nyumba ni yangu naijua mwenyewe, pale hakuna documents. Yeye aje kwa nyumba, Mimi sijui.
unazijua peziko.
Ama labda yeye mwenyewe alikuja kisirisiri na hizo mauganga uganga zake hizo akaja akaweka, alafu anakuja kusema Mike Mike Mike.
Sahi anatutisha.
Urongo mtupu. Sahi anatutisha.
Tisho baridi hizi.
Leta hizo document. Juu daktari hawezi akadanganya mambo na document.
Wewe usiongee na ujui kama documents ziko ama ziko. Wewe unaongea tu, hata ujui unaongea nini.
Huyu daktari ameongelelea kukuhusu.
Unaongea tu.
Mimi sitaki kuongea sana. Sitaki kuongea sana juu nimeshaleta daktari anitetee.
Vitisho. Mimi wananitisha mchana saa hii juu mimi
Mfanyie hiyo mambo umeongea kumhusu.
Haiwezi hata mfanye nini. Haiwezi.
Nimefurahia. Hii nimefurahia.
Wacha tu tutaona. Tutaona tu vile kutaenda.
Mimi yaani ananitisha mchana.
Itakuwa usiku.
Haiwezi fanyika hiyo kwa maisha. Haiwezi.
Sasa daktari, unasikia Mike anasema atishiki,
Anakukejeli.
Mamake pia anakukejeli, anakuita mganga na wewe ni mtu wa Mungu. So sijui utafanyaje hapa. Mimi si kenye siwezi fanya ni kukufunza kazi yako. So unless wewe ndio utatuambia venye tutaproceed, hivyo ndio tutaproceed. Kama kuna kitu kingine maybe umeona kwa kio yako pia unaweza sema, alafu tuone kutakuwa aje dadi.
Mimi sina mengi. Sina mengi kabisa. Mama tunamjua ule mama ni mganga ule.
Mama Mike. Mama Mike ni mganga.
Hey,
mkubwa.
Hey, uliniona? Uliniona? Ama wakati uliingia hapo sirisiri ukaficha hizo documents hapo ndani ndio uliniona?
Wote.
Urongo mtupu. Huyu kwanza amechoka jameni, msaidieni aende nyumbani.
Saidie aende nyumbani.
Mshikeni na hilo gongo lake aende nyumbani.
Mchawi.
Amechoka.
Mchawi.
Mchawi ni nyinyi na huyo mganga wenu mliyemleta.
Sasa na daktari ndio najua mtu akiitwa mchawi haizi kubalieni mchawi, si ndio? Umetuambia mama Mike ni mchawi. Kuna siri ingine pia ungependa kutoa peupe?
Acha niwachie hapo. Yeye ndo anafanya mtoto wake atese huyo msichana. Sasa Plan ni kwa kizungu nasemanga ni plan.
Nilisema tu.
Plan ni kunyang'anya msichana mali yake. Na mimi sijakuja hapa kupiga wimbo. Sijakuja hapa kuchangua mahindi. Sawa sawa?
Yeah, ndio.
Ama hapa tuko bunge la wananchi, tumekuja kurudisha mali. Si ndio? Kijana, nakupa warning. Sawa kijana.
Warning.
Mimi nakupa warning, rudisha hizo ni umesema ni documents na nini?
Documents za ploti na documents za gari, logbook na title deed.
Hizo. Rudisha hapa saa hii. Ama ujue Ukambani ni wapi.
Matabie. Tisha mesi.
Iko hivyo.
Yaani wazee wengine walipigana maumau. Sasa hii wako kwa nyumba zao wanapewa tu mshahara kama wametulia. Wazee wengine wana kazi ya kufanya
Ni uganga uganga tu.
Ni
Kwa uongo uongo, kutishia tishia watu.
vijana wadogo kama sisi wenye tunajaribu
Wewe mwenyewe na
Nani mchawi?
kutafuta.
Aliniona.
Mangu ameusi meusi hapa, kumbe ni uchawi.
Aliniona wapi? Hii nimevaa tu ni fashion.
Mtu anaenda
Hii ni fashion.
Vijana, kijana mdogo
Kama hujui ujue.
Mahali popote unatokea na manguo meusi.
Wewe kwa hivyo kazi yako ni ya kufanya huyo uganga yako kutesa msichana wangu.
Kumbe roho mweusi mweusi. Uchawi.
Yani hata siamini.
Mama mzima kama
Kijana mdogo anajaribu kujitafutia, wazee pia wameanza ai jameni, si hata muone huruma, si hata muone huruma.
Mrongo huyu, yowadanganya. Huyu yowadanganya. Labda alikuja yeye masiku ya manane akaficha documents, yang'ang'ana documents ziko ndani na hakuna.
Unajua
Ama labda yeye mwenyewe ndo amejua.
Wewe umeshapewa warning.
Muulizeni vizuri, yeye ndo yajua. Yeye ndo mimi hakuna, mimi sijui mambo na document.
Umeshapewa warning, rudisheni documents zangu.
Muulizeni vizuri huyu.
Na mutabia mu manyoka niko.
Aya, mimi sijui kukoroga kikamba.
Hakuna rurayo.
Mimi sijui.
Ai tesanga vindu shina rurayo kutishano. Ala, kijana mdogo anajaribu
Sasa
Wewe endelea tu.
kujitafutia, wazendi hao wameanza.
I can't wait nione mahali ulimi utakatika.
Yani kwenda huko mweze nitisha nyalo kutisha isie undisha isie.
Hakuna. Mkijua huu na si twajua huu.
nikuulize Mike, unajua kuna kitu daktari amesema hapo, sijui kama umesikia.
Ai, amesema nini?
Amesema mama yako ndo ametia giza kwako,
Si ni kweli?
Kuna
ndio akafanya
Nilishasema script writer ni huyu mama.
Labda hata wewe ndio ulimtuma.
wewe unatesa huyu msichana.
Ndio ikaja haya yote. Mama
Hiyo si mimi Mike, hata ni kulingana na daktari mwenyewe.
sasa aje
Sasa hata ndio daktari atatuambia.
na huyu ndio madhe yangu. Madhe amenilea kwa maadili mema, tabia, mienendo vizuri.
Maadili mema
Sema kweli.
kabisa.
Madhe yani nashangaa sana, huyu hajashika
Huyu hajashinda Mungu. Huyu hajashinda Mungu. Yeye ni mrongo huyu.
Amini.
Ni
huyu ndio
muambie
biashara hii wafanya, yawadanganya
tunayeamini sisi. Huyu.
biashara
nyinyi.
Sasa unajua yeye pia anatumia nguvu za Mungu. So mkitaja Mungu hapa mazee naweza kuambia kitu moja na si kwa ubaya, nawe hadi Mike, hakuna hapa mtu religious kuliko daktari hapa.
Ndio.
He's the most religious guy in this fraternity.
Hakuna, hakuna.
Hakuna mwingine. So yeye anasema madhe amekuwekea giza, si ndio?
aje aje.
Na unakataa. Daktari, kivipi?
Nimesema mama amemfunga macho
Mama amefunga Mike macho.
juu ya mali, sasa haoni kijana, haoni kijana amekuwa mjinga.
Ndio maana akiitiwa pesa anakuja akikimbia.
Oh.
Hata ajielewi.
Wewe mtoe pesa, mlete pesa bwana, mlete pesa.
Hata hataki kujua hiyo pesa ni ya nani. Ona tu vile anajiaibisha.
Pesa pesa.
Na mama yake anashangaa yani.
Sasa mimi najua sina wakati mwingi, sina wakati mwingi. Mimi naambia Michael, Michael, ai Michael, rudisha mali. Najua nimetoka Kitui saa hii na nimefanya kazi ingine, wewe nimechoka. Sasa kukaa hapa sana, tafadhali rudisha mali, usione nguvu yangu pale imefika.
Nasikia anasema tu urudishe.
Yaani mama unaweza niharibia maisha to that extent. Ona huyu mwanamke vile anaharibia mtoto wake maisha.
Kuna kitu wanaongea.
Wewe na huyu kujeni mtafute hizo documents mahali
Kijana wake.
Imagine ona huyu mama.
mmeficha nyinyi mipango yenu.
Waambie, waambie.
Hiyo ni mipango yenu.
Orles nyinyi ndio mnajua ile nyumba kushinda madhe, na mumeenda mumeiweka, unaona, mukaificha.
Mmekuja mkaificha. Saa ile labda nilikuwa mwenyewe nimelala, mkafungua mlango kimpango mkango, alafu
Wewe umeanika
Huyu mzee anataka kunipiganisha mimi na mama yangu, surely, na anataka kunipiganisha na madhe.
mkaificha na huko ndani. Huyu ni mrongo sana, huyu ni mrongo. Mimi siwezi dhuru mtoto wangu ati nimweke giza, siwezi.
Hiyo haitawezekana na haitatokea.
Aje?
My first born huyu siwezi.
Umemweka giza ndio aende akikuokotea mali huku kwote.
Si ndio? Ndio unamtumia akutafutie mali.
Lakini nayo sasa umejulikana.
Maelewano yenu nyinyi wawili.
Na kuharibu watoto wa wenyewe.
Mimi niko na zangu. Niko na zangu. Hiyo ni maelewano ya nyinyi wawili.
Zako gani?
Hata 200.
Na ni kuharibu huyu kijana wako, ndio haribu maisha ya msichana wangu na kumfunga na hizo nganga zako.
Kuharibu aje?
Ebu kidogo.
Amejiharibu mwenyewe.
Kidogo na daktari, huyu mama Mike na hii dini yake pia anaweza kuwa na practice hizo vitu ya ukweli.
Ndio.
Kumbe kwa hivyo hakuna kipya kiduniani.
Hakuna, na tuache mambo mengi tafadhali. Naona mnajirudia njunjia njunjirudia.
Wewe ndio utaniambia daktari kenye tunafanya, si mimi.
Mimi sitaki tujirudie njirudie.
Sasa tufanye aje?
Kijana hataki kupiga kimboko. Mimi sitaki kupiga kimboko kijana. Hata najua kijana.
Tika.
Sema.
Unajua niko na shida ya mgongo, niliumia mgongo. Nataka kukaa hapa sana tafadhali. Akirudishia msichana mali yake mimi niende.
Fanya hivyo.
Rudisha vitu zangu daktari aende.
Unajua daktari Mike ni one of the hardest person sababu unajua yeye hata kwanza kitu ya kwanza hajakubali ati ako na hizo documents, unaona?
Vile umekuja bado
Unaona wengine ukubali wako ndio niko na documents lakini sirudishi, fanya kenye utafanya. Lakini Mike hata haja admit, Mike na mama yake hawaja admit hata hizo documents wako nazo. So hii ni kesi ngumu yenye sijaiona na mtu
Sasa mbona unachachisha bro? Sasa mbona unachachisha hii story?
Anajaribu tu kumuelezea.
Ah, pia wewe kwenda huko bana.
Nyamaza wewe.
Haya
Usiniongeleshe.
Sasa daktari,
Unajua pia wewe Oscar unaletea upande mmoja. Mimi napenda mtu, mimi ni mtu wa Mungu. Sawa sawa. Na napenda kusikiza kila mtu. Sawa sawa. Nimesikiza upande, nasikiza upande, mimi ndo nachangua.
Kweli kweli.
Na pia unafaa usikize upande mmoja na mwingine.
Nasikiza wote daktari. Nasikiza wote.
Usisimame na mtu mmoja, unajua huwezi jua. Sawa sawa.
Ndio.
Mimi nataka tufanye hivi. Naambia kijana mara ya mwisho. Mimi najua pia nyinyi mko na maisha yenu au wako na maisha yao. Si ndio? Ndio maisha ya kila mtu iendelee. Ndio barabara mzuri iko zikona, si ndio? Kijana ameteleza, mama ameteleza.
Si kuanguka.
Na kuteleza si kuanguka. Kuteleza si kuanguka. Lakini kama umeteleza kwa matope lazima utaanguka. Sawa sawa. Sasa kijana yangu, toa documents tuende.
Tatoa moto bro.
Zikitoka wapi? Mbinguni.
Unajua? Nimefungia mbuzi sasa, nimefungia mbuzi nje. Nafaa nikaziingize ndani manda jioni. Tafadhali kijana, toa documents. Na ni mara ya mwisho nakwambia hivi, na ni mara ya mwisho. Mungu anazisikia na anajua vile nasema. Toa document.
Sasa kija tafanya afanye. Sasa
Hata usiongee mengi. Acha nifanye. Sawa sawa.
Sawa.